Ulishawahi kufanya saksa kwenye muziki ya kidunia?
Regardless kama mimi ni saxophonist, kwa kweli sijapata amani bado kufanya na watu wa Bongo Flava.
Simon, ushawahi kuumia kwenye mahusiano?
Personally, yes, you do. Vibaya. Vibaya bro. Yaani sio kuumizwa, ni garagazwa. So loving a person is to understand kwamba atakuumiza. Saxophone ni changamoto bro. Usiidharau hela, lakini hela isikudharaulishe.
Bro, karibu sana.
Yeah, shukran sana.
Mimi nakujua kwa jina la Simon, lakini kuna watu wanatamani kujua anaitwa Simon nani?
Aha.
Karibu tujitambulishe.
Yeah.
Yeah, here we go.
My names, majina yangu ni Simon Anta Angaseni Onesmo Muro.
Yeah. Oh, wow.
Yes.
Yako mangapi? Mbona kama matano?
Five names. Five names. Lakini by the government name I go by Simon Anta Muro.
Nice.
Yes.
Simon. Mimi nilikuwa nimeona Anta nikasema hili jina sijaisikia, unajua.
Yeah. Oh yeah, ni jina la Kichaga by the way.
Oh.
Kichaga. Ni kifupi cha Antafyowa.
Hiyo ni kilugha kabisa.
Kichaga hicho.
Kichaga.
Kichaga.
Damn.
Though sijui maana yake nini. As far as I know, my dad's name is Antafyowa. But like kupunguza msongamano wa herufi kamuita Anta.
Yeah, watu wakafanya abbreviation wakapunguza.
Anta. Yeah, Anta.
Da, noma sana. Yeah, nice. Simon, karibu sana.
Yeah. Shukran sana.
Karibu kwenye podcast yetu Ndoto ni Safari.
Thanks for having me.
Mimi binafsi nimefurahi.
Yeah.
Nimefurahi wewe kuwepo hapa, kuwa na sisi katika kipindi chetu, unajua eh?
Yeah.
Yaani binafsi one of the best guests ambao walikuwa na wish wawepo.
Yeah. Wow.
You are the one.
Wow. It's a privilege to be here, mwanangu. Shukran sana.
Yeah, kwa hiyo najua watu watajifunza vitu vingi kupitia story yako wewe.
Shukran. Yeah.
Unajua kuna watu wanakuona hivyo hivyo lakini hawajui hapo ulipotoka.
Yeah.
Kwa sasa unaweza ukagonga kidogo CV yako. Ukiachana na utambulisho, CV, who is Simon?
Okay. For now, Simon is a musician, a professional session musician.
Yeah. A musician. Musician. Wow.
Yes.
Congratulations.
But Simon is also involved in particular activities. Most of them zipo kwenye perspective ya muziki, of which I'm involved in sound engineering in general, as in mixing and mastering, but also capturing audio, lakini pia kwenye maswala ya live sound engineering.
Okay. Wow.
Yeah. So nimejikita huko kwa asilimia nyingi, lakini nje ya hapo Simon pia is a farmer. Ni mkulima.
The farmer.
Yes, ni mkulima.
Mkulima Simon, guys.
Yeah.
Yeah, nice. Oof. Ni CV nzito actually. Yeah, Simon. Kwa hiyo kama unahisi una gigi, tunaitaga magigi. Kama una gigi lako la live, utakutana naye.
Ndio.
Unajua utakutana naye tu kwenye, ukipitia YouTube kwenye nani events nyingi utamkuta tu, lazima utamkuta.
Yeah. Yeah.
Nice Simon. Mimi nakukaribisha tena, karibu sana.
Thank you. Shukran sana.
Yeah. Are you ready?
Oh yeah, I'm ready. Let's go.
Comfortable?
Let's go. I'm ready.
Yeah, you happy to be here?
Man. Kwanza you guys are doing amazing.
Nice, thank you.
Honestly, nimewafuatilia and I believe people are healed kwa vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye podcast yenu. It's beautiful.
Yeah, definitely.
Kuna watu wengine hawaelewi mtu yuko juu amefikaje pale. Wanajua kwamba alitoka akapanda pale akafika juu.
Yeah.
Though kuna kupanda ngazi ikawa mbovu ikabidi ashuke aitengeneze. Apande kinachoshikilia ngazi chini kikazingua ikabidi ashuke tena akitengeneze. Well, so people don't get to see that. Wanaona tu mtu yuko on social media platforms ameshafika na vitu kama hivyo. But through this podcast watu wanaelezea wanachopitia. So I'm happy to be here, Happy to be part of the sessions nyinyi mnazofanya. Shukran sana.
Asante sana, karibu sana mzee, karibu sana, karibu sana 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 sana. Yep. Simon.
Yeah.
Tutapiga story mbili tatu. Sisi tunapiga story. Hakuna maswali kusema kwamba oh, kuna maswali nini na no. We're just making story. Simon. Kipindi unakuwa mdogo mdogo, miaka fulani ile ya msingi ile. Yep. Ulishawahi kusema kwamba mimi nikikua mimi nitakuwa mtu fulani?
Bwana. Sijui sema inasikitisha. Nasikitika kusema kwamba of course nilikuwa na ndoto ambayo when the time went by nikaja kugundua ni ndoto ya watu wengi wakiwa na umri. Of course, kiukweli nilikuwa na ndoto ya kuwa rubani.
Wow.
And I fell in love every day.
Kwa ukiona mandege yanapita nini?
Bro, kwa nishaanza kushika hadi majina ya mandege. Nishaanza kufuatilia pale mbele kwenye cockpit pale flight desk. Yani nishafuatilia, yani I'm aware, I know a Boeing iko vipi, Bombardier iko vipi. Yani
Nice.
So I still had those dreams until Form 3 came. Form 3 ilivyokuja njiani bwana, ndio nikasema okay, sio lazima. Lakini of course form 3 bwana niliangushwa na kitu kinaitwa physics.
Oh.
Physics, when I loved physics kiukweli. Sema sasa physics ndio ikawa hainipendi.
Wewe unaipenda ile haikupendi?
Sasa
hivi kweli inawezekana hiyo?
Oh yeah, ipo hiyo, ipo. Na it's a very toxic environment, my friend, nikwambie. Kwa sababu nilikuwa nasingizia ni mwalimu. Lakini nikaja kugundua the teacher was just fine.
Kisingizio cha watu wengi sana.
The teacher was fine kwa sababu alikuja kubadilishwa mwalimu. Akaletwa madam mmoja hivi, ni mzee mzee, alikuwa ameenda umri. But she was so good. Akikufundisha unaelewa. Na mimi nilikuwa namsikiza namuelewa. Nikifanya assignment ma calculation yale sijui nini of every physics law. They were so, yani zilikuwa zinakaa kwenye chaki, lakini kwenye mtihani sijui nini kilikuwa kinatokea kwenye mtihani, bro. Umeona? So physics ndio ikaja ikaniangusha. But yes, I did have plans to be a pilot, though nimesikia kwamba you can still be a pilot either ways. Ada yako tu.
Oh.
Yeah. I have a friend of mine, is a very good friend of mine. A very good friend of mine. Anaitwa Hans.
He's a pilot.
He's a pilot. By the way, you might know Hans kama umeangalia nyimbo za Rema Simfukwe na Agape Gospel Band, the drummer.
Yeah. The drummer.
Yeah.
I know.
He's a pilot.
Really?
Yeah. He's a pilot.
Damn.
He's a good friend of mine. Very good. We tight.
Okay.
He's a good friend of mine. And he's a pilot. Na as far as I remember, hakusomea masomo ya science sana. But yeah, he's in aviation world right now.
What's happening?
Alikuwa na ada.
Aya.
It's that simple. Alikuwa na ada. But it's not as easy as we think it is. Kwa sababu inahitaji akili zaidi ya tunavyofikiria kwamba ni kwamba sawa, you need to know some few calculations, lakini geography.
Okay.
You must have a good memory. Umeona? If it's not just a regular geography ambayo unahisi tu ya kawaida, ibidi ujue wingu kwa kuliangalia wingu gani lina effect gani.
Oh.
Kwa unashuka notes ngapi. Yani a lot of, I mean, it's something that you must have almost 70 million to understand.
Oh.
Yeah, 70 million per semester, I think. I don't know, as far as I remember, 70 million.
Yeah, it's a lot of money.
Yes. Kwa semester mbili ni milioni 140 or something. Na kuna mtu anafeli. So you never know. You never know where the world takes you, man. So I mean, nikiotea hiyo ada sio mbaya kuwa na leseni. Unajua kuna watu wana leseni kama nani huyu? Who's this movie star from Mission Impossible?
Mission Impossible, Mission Impossible, Mission. Who's the guy? The guy? The guy?
Tom Cruise.
Tom Cruise. Tom Cruise.
Tom Cruise has a license. Anaendesha ndege. And a military grade flight, yeah. I think Schwarzenegger, Arnold Schwarzenegger, Ana leseni pia ya helicopter. Kwa I think wale watu ndio wakanifanya I could still be somebody else and have like an airplane license.
So
Nikaa na leseni tu ya kurusha ndege.
Nice. So you have the dream.
So, yeah. Yeah, but I have the dream, but like the capital to do that, I don't know. But I hope I get the money.
So once you get the money,
Yeah, once I get the money and mambo yamesettle, I'm definitely going to take the license.
So mpaka sasa hivi ndoto ya urubani inaishi ndani?
Ipo. Ipo.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo form 3 ile baada ya
Form 3 iliniangusha sana kwa sababu
Lakini naona ni changamoto hii ya watu wengi. Unajua binafsi pia ilivyofika form 3. Form 1 nilikuwa nashika namba 1. Guys, masomo yote physics napata 100. Huyo mwalimu hata nisahau. Na madamu wangu mmoja naye alikuwa anafundisha hesabu. Madam Lumbizi. Lumbizi alikuwa ananipenda sana. Form 1, form 2, form 3 bro. Time ilivyoanza hesabu. Sijui nilikuwa ikitoka hesabu mimi nimekuwa wa 5, wa 6, saa nyingine sipo kabisa. Lakini binafsi mimi nataka kuwa daktari.
Yeah. Oh.
Yeah, daktari kabisa. Na hii ilienda baadaye baada ya kufail physics nikatoka na CBG nikasema sawa, mimi advanced nimeenda kusoma CBG nikasema hapa naenda kusoma clinical officer. Fresh, nimetoka pale nimemaliza form 6 nikaingia zangu kabisa mimi na makoti, lakini sasa hivi filmmaker. Is it something very good? Yeah, Simon.
Yeah.
Hivi kuna issue fulani hivi inatutesa sana vijana. Kuna kitu kinaitwa afya ya akili. Ushawahi kusikia?
Afya ya akili, yes. Nimeisikia, nime-witness.
What is it?
Afya ya akili bwana. Okay, personally, kiukweli, ninaamini kwamba if you believe in something, it becomes part of you.
Wow.
The moment you believe in something, either kipo na wewe hapo au it's not around you in any sort of form. The moment you believe in it, it is automatically a part of you. If I believe that I'm going to be a millionaire, be rest assured I will be a millionaire. How? I don't know yet, but like my mentality itakuwa tuned in a millionaire type of perspective. Kwa hiyo, afya ya akili kiukweli mimi hapa I do not believe in it.
Oh.
Although naona kuna watu wanaipitia na it messes them up so bad, bro. Inaleta, ina setback vision ya mtu. Afya ya akili kwa Kiingereza inaitwaje?
Mental health.
Mental health, yes. Inakufanya kama ulikuwa ni mtu ambaye you're a critical thinker, unakuwa ni mtu wa basi shatokea and there is nothing I can do about it. Na kama ulikuwa ni mtu wa accurate performer, au tunaweza tukisema kama ulikuwa ni mtu wa result, yani ni mtu wa matokeo, afya ya akili ikikukuta kwenye perspective yoyote bro, yani you're finished.
Oh.
That's how people involve themselves kwenye mambo ambayo yanawasaidia kupunguza stress kama kulewa, kuvuta sigara, bangi, yani anything that will calm your state of mind. Umeona? Sasa kuna hapo nataka kuclarify kitu.
Yeah.
Kuna hali ambayo unaipitia ambayo inakupeleka kwenye changamoto ya afya ya akili. Hiyo mimi I believe it happens to anyone. I've been through that. Lakini kuaccept kwamba umetoka hapa ukadiverge ukaingia kwenye afya ya akili, hapo sasa mimi ndio niligoma. Changamoto niliaccept kwamba hii ni changamoto and how am I going to get through with it? It's either I find a way to get through with it, lakini sasa lazima uwe na notion ya kukuambia kwamba what if I don't get a chance to go through with it?
Sasa people wakifika hapo kwamba what if I don't get a chance, hawana jibu la kujipatia kwamba watafanya nini if that happens. Mimi najiambiaga kitu kimoja, I'll find a way. If I don't find a way, I'll calm down. Just relax. Tulia. Push everything away. Go somewhere. Chill. Don't talk about it. Don't even think about it. You will feel it. Itakuumiza moyoni. Saa ingine hadi kichwa kitauma. But don't think about it. Fanya kitu kingine ambacho ni kitakupoteza tu kidogo, kuliko uende ukavute sigara, kuliko ukanywe na bia ulewe ndio ikupoteze bro. Hiyo ndio itakuwa, huu ndio utakuwa mfumo wako. Chochote kitakachokuta umekasirishana na mtu, bangi.
Kidogo.
Umeona?
Okay.
Wenzetu wanaotumia, mimi si mtumiaji by the way. Wenzetu wanaotumia ambao wana akili, they use that on happiness. When they are happy.
Oh.
Angalia hata wenzetu nje. Let's make a toast for success.
Mtu
Huyu ni mtu kama
Hey.
wabongo ndo tuna hizo mambo. Umeona? So like finding a way to diverge you from mental health, afya ya akili. Hilo ndo jambo la msingi. Lakini kuiaccept, yani kuiaccept ndo mwanzo wa afya ya akili kukusumbua wewe. Kuikubali.
Wow.
So yeah. So mimi sija accept and niambie tu hawa, yani hauna namna. Itabidi tu utoke. Ewe afya ya akili.
Hey, kwa namna yote ile.
So yeah.
Yeah. Simon, ni changamoto gani ukikumbuka kipindi unapambana kwenye life kufika mahali ambapo unapataka, ukikumbuka unasema oh my God, sitamani jirudie tena?
Kiukweli zipo kadhaa.
Karibu.
Zipo kadhaa, lakini mimi kuna kitu nilikipitia back in the days na kilikuwa kinanipa shida. Mimi ukiniangalia mimi na mwili mkubwa bro.
Yeah. Kabisa.
Yeah, I'm a chubby guy. Lakini back in the days bro, it was not good for me nilipokuwa mdogo, kwa sababu nilianza kuongezeka mwili nikiwa I think sijui 5, 6, 7 hivi, no, mwili ukaanza kunenepa sasa. Bro, nilinenepa to a point kwamba nilikuwa na kilo 160.
Ai.
Umeona? Yes, nilikuwa na kilo 160. Na mazingira yaliyokuwa yananizunguka yalikuwa yana maneno fulani hivi. Utapasuka. Utakufa na pressure. Oh, sijui nini, nini. Kwa hiyo kitu ikae na nini? Unataka kuwa rubani, unadhani vile viti vya kwenye ndege watu wanatoshea pale mwili kama hawatoshei bro. And I'm like, what? Umeona? So vitu vingi, yani hicho ni kitu ambacho mimi kilinipa shida wakati nakuwa. And siwezi kuwalaumu wazazi wangu kwa kweli. Wao wenyewe walipambana kunisaidia nipungue, lakini mimi I was addicted to food bro.
Ah.
It was an addiction. So watu wana addiction sijui na bangi, sijui nini. Mimi ni msosi bro. I'm stressed, food. I'm happy, food. I'm tired, food. I'm energetic, food. Kwa mimi ni mtu wa msosi bro. Kwa yani nilinenepa sana. Kwa kwenye harakati sasa za ku overcome your issue, it had to be mentally kwanza. Kwamba ni accept, okay, this is your body. Learn to accept who you are. Learn to take people's words as their perspective. Wao ndo mtazamo wao kwako wewe. Wewe mtazamo wako ukoje kwako wewe. Live with what you feel like. Kwa hiyo ndo hizo nikaanza kujiambia bwana, it's okay. Kama nilivyokuambia, siruhusugu vitu viniletee afya ya akili.
Vikutawala, sio?
Yeah. Kwa hiyo, okay Simon, cool down. You've got this. It's easy to get fat, but it's not easy to lose weight. So hiki ni kitu cha mchakato.
Kwa hiyo relax, find a way pole pole, don't let it drive you na vitu kama hivyo. So mimi kwa kweli wakati nakuwa, mwili wangu ulikuwa ni kipengele, kwa sababu ilikuwa kipindi siwezi kutembea muda mrefu. Tuseme muda wa kawaida tu, au tuseme Tasuba mpaka stendi. Back in the days, I could never do that.
Oh my God.
Ever. Yaani ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo ndio hivyo, my twin brother. I have a twin brother, by the way. His name is Peter.
Oh my God.
Yes.
Peter.
Yes. Peter Antamuro.
Tamani kumuona naye.
Hopefully someday atakuja.
Aje naye tupige naye story.
Yeah, he's a good guy actually. Yeah. Yaani yuko kama mimi unavyoniona.
Yuko wapi?
Sema Peter yuko Dar. Yuko Dar es Salaam.
Nice.
Yuko Dar es Salaam. Yeye amesoma masuala ya medicine. So yeah.
Ah.
So probably you guys might have the same language.
Yeah.
So Peter helped me to go through that. Lakini alianza kuwa harsh. Kwamba, what are you doing, man? We don't even look the same anymore. We're twins. We're supposed to look alike. Lakini mtu akikuangalia wewe na like, wewe na kakako, sio wewe na pachako. See how messed up that is? Umeona? So he had to go black and white on me. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu pia kilinisaidia. My twin brother is also a basketballer. Kwa hiyo tukaingia kwenye kikapu vile vile. Kwa hiyo nikaanza kucheza kikapu, tukachezea shule. Nilikuwa nasoma shule ya Makongo, by the way. Ile shule pia ilinisaidia kuniweka sawa.
Yeah, ile.
Umeona? So kule kwanza kikapu, kwa labda tumemaliza mazoezi, kocha anasema, wengine ondokeni, Bigi, Bigi nipe suicide hapo, suicide 5. Kula suicide.
Ta, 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 ta.
Umeona? Bigi ingia leo hapo 20 huku, 20 huku. Yaani umeona? Watu wameshaondoka hapo, mimi ndo nabakishwa pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinisaidia. It was a little bit torture back in the days, lakini na namna iliniweka sawa. So yeah, now hicho kitu hakinipi shida tena.
Okay.
Mtu anaweza kuniambia, Bigi ishakuwa brand sasa hivi mwanangu. Mimi sasa hivi mtu, yani I can't imagine losing weight. How will I look like? Yani hiyo picha ipo kichwani. Umeona? Kwa hiyo yani nishazoea Bigi. Umeona?
Okay.
BIG, vitu kama hivyo.
BAG, BAG, BAG.
Somehow it's good. Yani, it's good. Ukishakuwa mtu mzima kidogo unaanza kuona, oh, it's not bad actually. So cha msingi you just have to stay healthy. Kwa hiyo mimi ninachojitahidi sasa hivi kufanya.
Yo.
Eat healthy, stay healthy, drink healthy.
Nice. Sasa
Yeah.
Simon. Sasa hivi wewe ni saxophone. Unapiga kwenye events kubwa na umeshasafiri baadhi ya nchi.
Yes. Yeah.
Of course.
Yeah.
Baadhi mi binafsi najua. Sawa, watu wanaweza kama hawajui.
Okay, that, yeah.
Kabla ya kufika hapa, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya kabla ya kufika hapo ulipo sasa hivi?
Yeah. Kabla kufanya saxophone.
Yeah.
Music wise au kitu kingine chochote.
Kitu kingine chochote ambacho before ya kuwa sasa yule amene Simon ambaye watu sasa hivi wanamfahamu kwamba tunakuona kwenye event. Mimi mara ya kwanza baada ya kuona chuo. Yeah, Simon nimefahamiana chuo guys. Tumefahamiana chuo tukiwa tunasoma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kabla ya kukuona, nilivyokuona pale chuoni, nikasema, Simon.
Yeah.
Nikaangalia nyimbo moja alikuwa Popo na Somebody Show.
Imani Eric Show, yeah.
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 Nikasema Simon.
That was actually one of my very first gigs.
Yeah.
Yeah.
Real Simon.
Yeah.
Baada ya hapo nikakuona tena. Kwa hiyo of course kuna watu wanakuona pale juu.
Yeah.
Unajua mkiwa kwenye events ni watu ile unapiga ile, oh my God, natamani kuwa kama yule pale.
Yeah. Yeah.
Unajua?
Yeah. Yeah.
Kwa kabla ya kuwa pale ulipo sasa hivi. Hapa nyuma hapa ulikuwa unafanya nini?
Kiukweli, absolutely nothing. Kwa sifanyi kitu.
Okay.
Na ilikuwa ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana. Kwa sababu everyone around you ana kitu anafanya na kiko tangible, kinashikika. Umeona? Akisema fulani, editor. Oh, ana edit. Okay. Fulani, anatengeza banner. Oh, banner hizi na nini? Anatengeza. Mwingine labda tuseme was good in class. Sasa hivi anafanya kuna tuition fulani Kogo Mwenge, sijui kama unaijuaga ile kubwa. Watu wanaendaga sana tuition pale. Umeona?
Ya Mwenge, Mwenge, Mwenge hivi ni?
Mwenge kuna tuition, nimesahau tu jina lake linaitwaje. I don't know, lakini kuna madarasa yalikuwa no, utasikia, alikuwa anajua geography, anafanya tuition pale sasa hivi. Oh, anafundisha. Wow, nice. Sasa unafanya nini? Nipo. Umeona? Kwa hiyo kana nipa shida.
Kujua nitafanya nini, nikajaribu kuingia pia kwenye agriculture. Of course agriculture sisi ndio our backbone kwenye familia.
Okay.
My dad is a pastor, by the way.
Wow.
Ni mchungaji. And I'm proud to be born in a pastoral family.
Nice.
Very, very proud. Sijui ningekuwa nani mimi nisingezaliwa kwenye.
Nice.
Kwa kweli I'm really proud to be born in a pastoral family. So pia baba amechangia pia kunipa akili ya kitu cha kufanya.
Okay.
Although wao mziki haukuwa ni kitu ambacho wanahisi kwamba kinaweza ikampa mtu pesa akikaendesha maisha. Umeona? Kwa hiyo kwa tu involve kwenye labda akienda kufuata kuku, Simon unaenda kuchukua vifaranga twende.
Okay.
Simon unaenda kuchukua labda mimea miche ya kupanda au tuenda kuchukua nini labda tuseme mbegu twende. So yani nakuwa nilikuwa involved hivyo. But then mimi kwenye swala la mziki, mziki ni toka zamani sana. Yani I used to love music way, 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 way back.
Way back.
Way back before I understood what music could do to you. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na kilikuwa kimetuzunguka tu kwenye familia. Kwa sababu my dad was a pastor. So music is regular, yani kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo it was more of a hobby back in the days. Sikujua kama inaweza ikawa ni profession ya mtu. Hata wale nilikuwa naona wanakuja kupiga magitaa kanisani sijui nini, nikajua tu wanakuja Jumapili wanapiga tu.
Yeah. This.
Nikajua ni watu wanakuja tu kupiga Jumapili basi na kuondoka, not knowing kwamba wanapata kitu pale mwa. So my dad being a pastor pia ilimfungua awareness kwamba musicians wa kanisani hawana maisha.
Of course, mara nyingi mimi mwenyewe najua hicho kitu kwa sababu mimi binafsi mwenyewe nimekuwa kwenye familia ya dini sana.
Hawana maisha.
Nimefanya hizo event na rafiki zangu, tulikuwa tuna yani magigi, nimeenda mimi sipigi kifaa cha muziki lakini back vocal.
Yes. Yeah. Bro.
Tumefanya hizo events bro.
Bro.
Lakini kitoka pale, kwa hiyo sikuwa na, lakini sasa nowadays ni kazi, watu wanalipwa
Ni kazi. Bongo sasa hivi kuna professional back vocal, bro.
kabisa. Umeona?
Professional and they are accurate. Wako bro, ukiwataka unatoa kitita. And that's how they live.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho ni maisha saizi. Maisha. So back in the days kwa kweli nilikuwa yani, na ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa kwa kweli, nilikuwa sina kitu cha kufanya. Kwa sababu shule nayo kuna namna ilianza kucheza cheza hivi.
Yeah. Baada ya kuingia kwenye
Physics yani hivyo nitetemesha tu, kemia nayo ikaingia pa. Umeona?
kemia.
Hesabu fimbo ya kichwa, umeona? Kwa hiyo ish, nini? Kwa hiyo yani nikawa sina dira yani. Niingie sijui nikaanza hadi kuingia VETA bro.
Hey.
Nikasome kompyuta. Sio unaelewa? Kwa hiyo I'm like, of course sio kitu kibaya. But like drifting kutoka huku mpaka kwenda kompyuta ni parefu, parefu, umeona?
Ni kabisa sana. Sana.
Kwa hiyo ni yani hivyo yani I was roaming around. Lakini until, na hii kitu nitakisema kila sehemu nitakapoenda. Nilikuwa kanisani, kuna uncle wangu mmoja hivi anaitwa Misericordious Mushi. He's a saxophonist by the way, na pia ni mfanya biashara.
Nice.
Yes. Nilimsikia anapiga nyimbo ya tenzi kanisani. Nilimuona. Nilikuwa kanisa yetu bwana, kuna batch ya mbele, afu kuna space, batch ya katikati, space, batch ya nyuma. Mimi nilikuwa nimekaa batch ya katikati upande wa kulia, kwenye kona kabisa pa mwanzo. Kwa hiyo nikawa nimekaa namuona hivi. Akawa anapiga nyimbo ya tenzi. Usinipite Mwokozi. And I was like, what is that? Ameshika nini? Kamwangalia kwa makini, ikabidi nitoke hapa, nizunguke huku, nikae kwa mbele hapa, nimuone vizuri. And I was like, what is that gold thing ameshika? Why does it sound like a human voice? Why does it sound like mtu ana hum? And why is the humming so beautiful more than mtu akiimba?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikaanza kuwa interested na saxophone. Kwa sababu tayari nilikuwa nina idea ya muziki.
Yeah.
Na sikujua kama muziki unaweza ukawa more beautiful with a saxophone.
Umeona? So my interest grew nilivyomuona yule mzee. Of course niliwahi kusikia saxophone zinapigwa na vitu kama hivyo, lakini yule mzee ndo
Okay.
alinipa motisha, nikamfuata, nikamwelezea. Akaniambia, "Oh, you could do it. Inawezekana. How old are you?" Nikamwambia umri wangu kipindi kile. Akaniambia inawezekana, fuatilia tu. If you're ready to get a saxophone, ukishapata hela niambie. Umeona?
Kwa hiyo baada ya hapo
Baada ya hapo ndo nikaanza kupursue.
safari sasa ndio ikaanzia.
Fuatilia saxophone ni nini, nani ametengeneza, nikafuatilia imetengenezwa mwaka gani, who was Adolf Saxophone. Umeona? Background ya Adolf Saxophone, kwa sababu yule ndo alitengeneza saxophone. Saxophone came in the around 90s huko. Umeona? So it's not an old, quite old instrument. Umeona? Ni kipya kipya, nasema kimepotea hapa katikati. Kuna kizazi kimekuja ikapotea. So sasa hivi ndo naona kinarudi tena. So nikaanza kufuatilia hizo details. Umeona? So nilikuwa najua saxophone ni nini kabla hata sijapata ya kwangu.
Oh, nice.
So yes, I didn't have anything back in the days until saxophone came.
Yeah, sasa kuna hii kasumba moja. Na mimi nasema ni kasumba. Kwenye niseme ni Afrika. Kuna watu wanaishi ndoto za wazazi.
Kweli.
Vipi kwako? Yaani unakuta mtu amekuwa mwalimu kwa sababu mama alitaka. Ila yeye so.
Okay. To my perspective, wazazi wanakuwa wana ndoto ya mtoto wao awe vipi. It's a completely nice thing. Ila mwanao kuwa nani should be your child's responsibility. Mtoto wako ndio yeye anatakiwa kuwa responsible kuwa nani. But you as a parent, you're responsible for shaping your child to know what he or she should be. Kwa hiyo unamlea kwenye mazingira yenye maadili mazuri, mgusishe kwenye field yako wewe pia unachokifanya, if it's legal and healthy. Umeona? If it's legal and healthy, mshirikishe ili aelewe your perspective, kwa nini unamtisha huko. Ndio unakuta saa nyingine watoto wako interested na biashara kwa sababu baba yake anafanya biashara, au mwingine yuko interested kwenye uchungaji kwa sababu baba yake ni mchungaji.
Yeah.
Umeona? Lakini kuna watu wengine baba yake ni dokta, lakini yeye
Yeah, mbali kabisa.
lakini ana uwezo wa kuwa dokta. Sio kwamba ana uwezo, ana uwezo, lakini ni something about I feel. Sasa mzazi kama anafanyaje? Umeona? Na wewe ushakuwa na mentality kwamba mwanangu lazima awe dokta au awe, yani kuna wazee fulani hivi kuanzia miaka ya 80 kurudi nyuma hivi, the only job that is valid is a white collar job.
Ndio. Hey.
Any job that you work from saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, hiyo ndo kazi mzee. Unaingia ofisini, una sign in.
Yeah.
That is the definition of a job. Umeona?
Is it correct?
No, it's 2000% wrong. Umeona? A job is something that you love and you transform it into a manner ambayo inakuletea wewe kipato. Just like that. That's my definition of a job.
Okay.
Transform something you're good at. Find something you're good at. Ukiamshwa sasa hivi hapa, you're good at this. Make it give you money. Umeona? Kwa mimi, living in my parents' dreams, nilikuwa naelekea huko actually. Mimi mwenyewe kidogo niingia kwenye uchungaji mzee. Umeona? Kwa sababu ya, na mimi haikuwa ngumu kwa sababu ya maadili tuliolelewa. Tumefundishwa kuielewa Biblia, sio kusoma.
Yeah.
Anyone can read the Bible. Tumefundishwa kuielewa Biblia na kuelewa Biblia. Kwa sababu kwenye Biblia bwana, unaweza kusoma neno, lakini kila wakasoma watu 500 hilo hilo neno, and everyone has their own understanding.
Mtu yeah.
So tumefundishwa kuelewa different understandings on a specific word na kuelewa mtu mwingine anamaanisha nini akifundisha hilo hilo neno ambalo umeelewa. Umeona? So yani it was this close niingie kwenye uchungaji, this close. But my friend, uchungaji sio kazi,
Wito.
ni wito.
Yep.
God himself speaks to you.
Ewe Allen. Umeona? So it's not something ambao ni kwa watu wenye mioyo fulani hivi ya ajabu sana. For me, my dad ni mtu ambaye I dream of becoming that man. Ni mtu fulani ambaye akihandle mambo yake yani in a very calm way, ambao mimi najua ningehandle kwa stress, hasira, sijui nini. Lakini yeye anakwambia, "Okay, sawa, hebu subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, tufanye moja mbili tatu, moja mbili tatu, moja mbili tatu." I'm like, how can you think about that akili yako ikiwa iko moto? Sijui unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani ndio maana nikaogopa kuishi kwenye hizo ndoto.
Okay.
But myself kwa kweli sioni kama ni sawa kwa mtu kuishi kwenye ndoto za mtu mwingine.
Ya mtu mwingine.
No, sio sawa. Muulize kama akitaka, aid that person. Asipotaka au ukiona na sita sita, give them time. Kimpa muda ukamrudia tena akasema haiko comfortable, usimlazimishe.
Yeah.
Usimlazimishe. Mwache mtoto awe free.
Vile anavyotaka.
Muulize anataka kufanya nini. Akitaka hicho kitu, angalia, pima uzito, kina value kwenye society?
Yeah.
Umeona?
Okay.
Kama kina value kwenye society, msaidie aende. Kama hakina value kwenye society, muelezee black and white kwamba bwana, kuuza mirungi sio biashara.
Yeah. Sasa.
Umeona? Ukikamatwa wewe ndio hamna tu. Umeona? Kwa hiyo yani kama unataka kufanya biashara, uza vitu vingine, sio mirungi.
Yeah.
Umeona? So that's my perspective on that one.
Ooh, nice.
Yeah.
Nice, nice. We can have. Sema mimi si muda nitamazana na swali langu jingine. Ulishawahi kupiga kufanya saksa kwenye muziki ya kidunia?
Define muziki ya kidunia.
Bongo Flava might be.
Bongo Flava.
Yeah, ushai kuitwa kwenye gigs kama hizo za Bongo Flava au ukaenda kupiga kwa mfano bar?
Nimeitwa, ndio. Ba, hapana, sijai kufanya ba.
Okay, ila kwenye Bongo Flava umeshaenda kupiga hizo gigs.
Hapana. But nimetafutwa sana.
Ila wewe binafsi?
I'm not comfortable.
Nice. Sitaki kwenda ndani zaidi. It's fine.
Yeah.
I understand. Kwa kutokana na hilo watu watapata kupata maelezo zaidi kwa sababu umeshazungumza kitu fulani. Yo.
Oh, by the way, ngoja tu niwaambie wapendwa, regardless kama mimi ni saxophonist, kwa kweli sijapata amani bado kufanya na watu wa Bongo Flava. Lakini sio kwamba nawachukia au vitu, yani no hate, it's just my personal peace. Kwa wale ambao mnafanya nao wengine wote, peace unto you. Lakini mimi personally bado sijapata amani kufanya.
Yeah.
Lakini kama una kazi yoyote ya kuelimisha jamii na vitu kama hivyo, hapo unaweza ukanicheki. Lakini as long as ina involve Bongo Flava, asante, ila siwezi kufanya kwa sasa.
Yeah, lazima tuweke sawa kwa sababu watu watatamani.
Ndio. Ndio. Yeah.
Una washauri nini vijana ambao wamekata tamaa kwenye ndoto zao? Kwa mfano, kuna mtu saizi anatamani kuwa kama wewe, lakini kila akiangalia hajioni, ila ana wish kufanya kitu unachokifanya.
Kuna kitu kimoja nilikisikia sehemu kinasema, "If your dream doesn't scare you, go back to sleep, dream again." Bro, inabidi ndoto yako ikutishe, yaani useme, "This is too big for me. How am I going to do it?" A dream is supposed to be confusing, man. Wewe mwenyewe inabidi ukifikiria kumwambia mtu ujui unamwambiaje hiki kitu. Hiyo ndo ndoto, bro. Ndoto ambayo unaifikiria sasa hivi na ina mipango iko kamili, that's not a dream, bro. Wewe waone watu tu wana portfolio zao au wana proposal zao au wameandika mpango kazi wa kitu ambacho wanataka, ndoto zao. That's not what they want to do. That's a structure. Umeona? So don't give up so soon, man.
Okay.
Don't give up so soon. As long as unajua kwamba you are capable ya kufanya and your brain is equipped, sio financially, your brain is equipped, there's always a chance. There's always a chance. The time span haijulikani ni lini na wapi hicho kitu kitatokea, lakini chance ipo.
So don't give up, don't give up yet.
Yeah, oh, nice one.
Yeah.
Umezungumzia swala la kilimo.
Ndio.
Bado sija, yani kilimo wewe una mashamba au ni
Okay. Mimi baba yangu, tukiachana na masuala ya uchungaji, baba yangu pia ni mkulima. Kwa hiyo sisi tuna lima nafaka, lakini pia miti. Tuna mashamba ya miti.
Okay.
Kwa hiyo tukiachana pia na kilimo, tunafuga.
Ufugaji.
Tunafanya ufugaji, tunafuga nguruwe. Hicho ndo ufugaji mkubwa ambao tunafanya sisi.
Nice.
Nguruwe, lakini pia kuna kipindi tulikuwa tunafuga ng'ombe kwa ajili ya maziwa, na tuna mbuzi, na kuku, bata, yani hivyo.
Hivyo ufugaji.
Ya ufugaji yani.
Yeah.
So nguruwe ndo kinachotuingizia kipato kwa span kubwa, lakini pia kilimo pia inategemea na season.
Yeah.
Lakini miti ni constant na ambayo ina long run, kwa hiyo ipo. But vitu vingine kama miogo, nyanya, once a while, inategemea na season pia ambayo hayo mazao yanakubali.
Yeah. Na mnauza hapa hapa nchini tu au?
Yes, nchini. Tunategemea the coming time tuanze kusupply nje.
Wow, nice. Kwa sababu kuna watu unajua wanakuona una drive tu, afu unakuja chuoni, yani wewe ni miongoni mwa wanafunzi lakini unapark ndinga, unajua eh?
Yes. Oh yeah. Yeah.
Yeah, unapark ndinga alafu unaingia darasani, ukishafika darasani na wewe mnakuwa sawa, ukitoka pale unapark unarudi kwenye ndinga, then hivyo. Kuna watu wanajua, ah, vipi, unajua.
Yeah. Tulime jamani. Tuwe tunalima.
Kwa hiyo hivyo. Yeah, kuna wengine wanasema, oh, maisha fulani yale mazuri sana. Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo safari ya ndoto yako rubani, umetoka rubani.
Toka rubani bwana, nikaingia kwenye siasa.
Twende.
Bwana, mimi nilisoma chuo cha diplomasia, Center for Foreign Relations. Soma pale, nikasoma mpaka nikasoma certificate, kaingia diploma. Diploma hapo katokea changamoto fulani hivi. Singependa kuizungumzia because it's a little bit confidential.
Fine.
Lakini ikanifanya nione, hebu subiri kwanza, mambo yasiwe mengi. Ilikuwa mzozo mkubwa actually. Nitamani kuongelea lakini ndio hivyo, siwezi kuiongelea in detail, lakini niliwahi kuingia kwenye masuala ya siasa. Umeona? Kwa hiyo nilipenda, lakini siasa wasn't, tukiweka kwenye asilimia it was 40%, lakini 60% ilikuwa kwenye masuala ya diplomacy. Diplomacy, mimi I love diplomacy mpaka leo.
Okay.
Be it international diplomacy or economic diplomacy, I'm very interested in diplomacy. And I'm planning actually to get back in hiyo criteria. Kwa hiyo, yes, lakini mambo fulani tu ya kukaa sawa. Lakini ndio bado I'm still interested kwenye hayo maswala. Lakini kwenye siasa nimeona nibaki tu kama mpiga kura wa nchi yangu.
Kwa hiyo miongoni mwa labda ingetokea saizi tunasema, Simon saizi nayo angekuwa labda miongoni mwa watu ambao
Yeah, I would have been a diplomat probably, au ningekuwa kwenye embassy. Of course nilipenda kufanya kazi kwenye embassy ya Ufaransa because I love French, bro.
we oh.
I love French. Nisoma soma Faransa, bado nasoma. Niliacha katikati hapo mambo fulani hivi yalikuwa Kwa hiyo sasa hivi nimerudi tena kusoma Faransa, so yeah.
Okay. Kwa diplomacy, rubani unapenda. Kwa hiyo kikitokea kimoja wapo kinarudi fresh.
God is the will, brother. God is the will. Yeye ndo ananipeleka kokote.
Okay. Kwa mwanasiasa mzuri. Kwa sababu kwa hizo asilimia 48 hizo ni jambo, unajua ni kuna tukikusimamisha hapa na
Nazo ni jambo. Yeah. Kindakindaki, brother. Comrade, yeah?
na wewe unaweza kusimama ukasema jambo.
Babu yangu mi bwana alikuwa ni yuko kwenye masuala ya siasa huko back in the days, babu upande wa baba wa CCM huko. So I think somehow Somehow.
Okay.
And also my cousin brother yupo huko, Jerry Muro.
Oh, Jerry Muro.
Yes, Jerry Muro, yes.
So brother, nice.
Yeah, he's my cousin brother, yes.
Kweli ungekuwa mwanasiasa.
Yeah. Nisingeweza
Kwa kuna namna wangekuwa wanakupa tips and tricks.
Yeah.
Yeah.
Kama ningejizatiti huko ingekuwa hivyo, lakini at now I think I should focus on some other things.
Nice. Okay.
Lakini if it happens to some point, yeah, I think I'll volunteer.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi nina maswali mawili kama sio mawili matatu ya mwisho.
Ndio.
La kwanza. Simon, ushawahi kuumia kwenye mahusiano?
Hebu ninywe maji kidogo. Kiukweli mimi sio mtu wa kuzungumzia my personal issues kama masuala ya mahusiano, lakini ambacho naweza kuambia ni kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi kuumizwa.
Okay.
Yes. Na people cope differently kwenye situations za kuumizwa. Kwa hiyo personally, yes, vibaya. Vibaya bro. Yaani sio kuumizwa, nigaragazwa. Nilifanywa hivi. Umeona? Kwa hiyo it wasn't healthy mwanangu. Kwa hiyo of course ndo mimi kwa kweli at that point ndo nilijifunza the real, real, real definition of love.
Okay.
Yani ndo nilijua kwamba love is not happily ever after kama kwenye Disney tunavyoangalia. Au sijui Rapunzel wanavyoishi sijui na nani. Yani it's not that way bro. It's not always butterflies and sunshine sijui na nini. The real definition of love is sacrifice.
Okay.
Love is loving someone when they're not lovable. Sijui umeelewa? Kumpenda mtu hata kama hapendeki. Ila ndio maana unampenda sasa utafanyaje? Ndio ushapenda.
Yeah.
Kwa sisi wa Kristo. Hivyo nadhani Yesu ni mjinga kuja tu yani kupenda majitu ambayo haeleweki.
Yeah, it's not easy.
It's not easy bro.
Yeah, it's not easy.
Umeona? Actually, after that happened to me, I actually understood Jesus at that point. I'm like, mimi sitaki kulalamika mwanangu. So mimi love to me is loving, yani loving a person to me, it's very, very critical, man. Yani I don't love for fun. Napenda kitu kwa sababu nimekubali kukipenda. Hata nilivyopenda saxophone. Saxophone ni changamoto bro. Bro, saxophone pia yenyewe saxophone leo kunivunja moyo. Sababu learning a saxophone, mtu asione mtu anapuliza bro. Kutoa sauti, it's a technique. Ufanye tu sauti imetoka. It's a technique.
Ili kugaragaza nayo.
Moto. Saxophone ilikuwa inatoa sauti ya bata bro, imagine. Umeona? Kwa hiyo I'm like, nini hiki? So process ile mpaka inakuja inakaa sawa. Yaani ule mchakato ndio ulinifanya nikipende. So loving a person is to understand kwamba atakuumiza. Umeona? Kwa hiyo mimi kuumia kaka, niliwahi kuumia, lakini I would love to put it that way.
Okay.
Tusiendelee sana.
Sawa.
Ndio.
La mwisho. Nikupe chance kwa maneno machache vijana ambao watakusikiliza, ambao wao binafsi saizi wamejeruhika kwa maisha ambao wanaishi.
Yes.
Kuna watu saizi changamoto za, kuna mtu yani ana chase dream lakini ni ngumu kwake. Unajua yani kutokana na maisha anayoishi, kutokana na sehemu walipo, yani anaona oh my God, hapana, mpaka anajikuta anaingia kwenye sehemu ambayo si sawa. Nikisema si sawa unaelewa. Mpaka kuna watu tunakuja kuona wengine wameingia kwenye panya road, kuja kusikia wamekamatwa bwana watoto fulani, mtoto wa fulani bwana amekamatwa naye amekuwa, inasikitisha, amekufa bwana. Vijana kama hao ambao wapo, wengine mtu atakaa tu atasikiliza, mmoja atakuwa miongoni mwa maneno yako yanaweza kawa yakamponya.
Kwa dakika moja au mbili, unawaambia nini vijana ambao wana chase dream lakini ni changamoto kwao kufikia kwenye dreams zao, au kwa sababu kuna wame change dreams like you? Yeah.
There's a slogan that I heard inasema, "Fake it until you make it."
Okay.
Ina maana mbili, lakini I found a positive meaning of that statement. Ni kwamba mimi sinataka kuwa diplomat. I have to be surrounded with such people. Surround yourself to such people. Unataka kuwa videographer, you surround yourself with such people. Umeona? Unataka kuwa labda mtu labda mranda mbao, au unataka kufanya kazi za kutransport labda timber, surround yourself with such people. Umeona? You can't be a videographer if you spend time with DJs. It's a lie. Umeona? So the fake it part is you surrounding yourself with such people. Get their mentality. What do they dream when they sleep? What do they talk when they talk about what they do best? Surround yourself with people who deal with your issues. Ask questions kwenye any criteria. Just know how to overcome it. Know how to get back to the drawing board.
Bro,
Yeah.
nimefurahi.
I'm honored.
Yeah, Simon, nimefurahi sana. Sana sana.
Shukran sana kaka.
Una kitu chochote unataka kusema?
Chochote tu.
Chochote tu.
Aha, sawa. Kimoja tu.
Sawa.
Usiidharau hela, lakini hela isikudharaulishe.
Okay.
What do I mean by that? Ina maana mbili. Usidharau hela ina maana mbili. Kwamba si ikaja hela ukasema kwamba hela ndogo, mimi nafanya vitu vikubwa na vitu kama hivyo.
Ndogo.
Of course nyingine kazi nzuri ina demand pesa. Lakini angalia hiyo kazi unafanya na nani. Kama mtu hana pesa, unafanya na nani? What will you benefit nje ya pesa? Lakini pia nikisema pesa isikudharaulishe, usije ukafanya kitu kwa ajili ya hela ukadharaulika bro. Mtu ana hela nzuri, anataka kulipa, amesema yeye ana vifaa labda vya video, kufanya video, lakini vifaa ni hafifu bro. Kazi yako chini pale itaandikwa amefanya naniliu, tuseme amefanya Valema. Na wao hawataki uje na vifaa vyako, wana vifaa vyao, wanasema umeona umekuja na Canon sijui ya wapi huko sijui. Wewe you don't work with that. Lakini kwa sababu ana hela nzuri, ana milioni 10. Milioni 10 nitanunua kamera nyingine hii, lakini kuna kazi imeharibika. Nasema ana vifaa, hajui kutumia vifaa vyake, umenunua labda Black Magic. Hajui kutumia vifaa vyake, sio amefanya ile kazi imetoka mbaya ila na Black Magic, hajui kutumia Black Magic. So don't accept money ikulete dharau, ikudharaulishe. So usidharau pesa, lakini pesa vile vile isikudharaulishe.
Ni pesa.
Kile ambacho unakiamini wewe ndio kifanye. Don't let anyone drift you. People wana failure zao kwa kitu ambacho wewe umekifanya. Wao waliwahi kujaribu na ikawapa failure. Kwa mfano mimi kwenye muziki ilinipa shida wakati naanza kuingia kwenye muziki, kwa sababu kuna watu waliona musicians wakishindwa kufanya, kuna kufanikiwa na kustrive, wameona wakistruggle maisha, wanashindwa kulea maisha. But I believed in what music could do to me, umeona? So ndio maana nimewekeza muda wangu mwingi kule. So like for you who's watching this, believe in yourself, stay true to yourself. Don't let anyone tell you anything else than what you believe. And as I said previously, surround yourself with people who do what you do best. That's the only formula. Yeah.
Wow.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Thank you. Yeah. Tulikuwa na Simon Anta. Tunashukuru sana. Ba, mi nikushukuru sana ndugu yangu.
Kaka, Thanks for having me.
Nikushukuru sana. Usisite pale ambapo sisi tutasema, oh, Simon, watu wanatamani tena kukusikia na hivyo.
Oh yeah, I'll be here, man. I'll be here. Definitely.
Asante sana.
Yeah, oh, tunataka tena arudi Biggie, BIG.
Mimi nitafurahi kurudi.
Hivyo. Of course, yes.